Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu uliyekuwepo, upo, utakuwepo, wewe usiyeshindwa. Sisi tunashindwa, sisi tunakwama, tunajaribiwa, tunafika mahali tunakata tamaa, tunasema labda umetuacha, tunasema labda Mungu hutupendi tena, tunasema Mungu umetukimbia, tunajisahau tukifikiri kwamba Mungu umetuacha kabisa, lakini niko ambaye niko, kumbe uko pamoja nasi. Baba, tunakutamani jioni ya leo, tunatamani kusikia kutoka kwako. Useme nasi sasa kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tunakukaribisha Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, utufundishe sasa katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ni siku nzuri tena ambayo Mungu ameifanya kwetu kwa ajili ya kutufariji. Mungu anataka kutufariji. Mungu anataka kututia moyo. Wako watu wamechoka na majaribu, wako watu wamechoka na vita, wako watu wamechoka na shida mbalimbali, wako watu wamekata tamaa, wako watu wanasema ni afadhali ningeacha hata wokovu. Wako watu wanasema ni afadhali, kwa nini niliokoka, bora nisingeokoka. Leo Mungu anataka kutupa faraja. Mungu anataka kusema nasi jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Popote pale ulipo unaposikiliza somo hili zuri namna hii, Mungu anataka kusema na wewe, anataka kusema na mimi. Hebu andaa moyo wako basi kusikiliza katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la jioni ya leo, somo letu la jioni ya leo, dawa ya majaribu magumu, dawa ya majaribu magumu, dawa ya majaribu magumu. Ndugu zangu, tumekuja hapa leo ili tumsikilize Mungu. Mungu ana haja na wewe, Mungu ana haja na mimi. Mungu anatupenda, si kwamba Mungu ametusahau, si kwamba Mungu ametutupa, si kwamba Mungu ametuacha, si kwamba Mungu hatuoni, si kwamba Mungu hatusikii, si kwamba Mungu amelala, si kwamba Mungu eti haoni yale unayoyapitia au yale ninayoyapitia. Mungu anayaona, Mungu anatuona, kila mmoja kwenye kona yake, kila mmoja kwenye shida yake. Unajua, tukikutana katika wengi namna hii, tukiwa tunaongea kanisani pengine, au tukiwa tunatembea, au tukiwa ofisini, huwezi kujua shida ya mtu, huwezi kujua mtu ana matatizo gani, huwezi kujua huyu mtu anapitaje katika ndoa yake, huwezi kujua huyu mtu ana machungu kiasi gani, huwezi kujua huyu mtu ana vidonda kiasi gani ambavyo vinamuumiza moyo wake, huwezi kujua. Lakini kila mtu ni siri yake, kila mtu ni siri yake ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa una magumu, uko hapa una majaribu, uko hapa una maudhi, uko hapa kuna mambo yanaulegeza moyo wako, yanakufanya ukose nguvu ya kuendelea na Yesu, yanakufanya ukose nguvu ya kumpenda Yesu, yanakufanya ukose ujasiri hata wa kumtaja Yesu au kusema nimeokoka, au mtaani kwako ukasema nimeokoka. Unaona haya kutokana na yale unayoyapitia, kutokana na yale ambayo yako upande wako, kutokana na yale ambayo yanakusibu. Oh, Mungu atusaidie leo. Mungu atupe dawa leo ya majaribu yetu tunayoyapitia, na hakika kwamba tutakapomalizia somo hili mpaka mwisho tutaomba pamoja. Wewe unayepita katika shida, wewe unayepita katika masononeko, oh, naamini Mungu anakwenda kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mimi nami najua hata wewe uko hivyo. Mara nyingi tunapopita katika shida, tunapopita katika mabaya, huwa mara nyingi tunawaza mambo mabaya, tunafikiria vibaya, na siku zote jambo la kwanza linalokuja tunasema hivi, mimi nimemkosa nini Mungu? Magonjwa yote haya, hivi mimi nimemkosa nini Mungu? Wakati mwingine tunapitiliza hata tunamwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu 1 mstari wa 13, Ayubu 1:13 mpaka 22. Ayubu alipitia katika magumu, Ng'ombe wake wote walichukuliwa, kondoo wake wote walichukuliwa, watoto wake wote walichukuliwa, na kila kitu kiliharibika, kila kitu kiliharibika kwa Ayubu. Oh, nataka nikwambie, Biblia inasema katika Ayubu sasa mlango ule wa kwanza mstari ule wa 22, katika hayo yote, angalia katika Ayubu mlango ule wa kwanza mstari ule wa 22, Biblia inasema hivi: katika mambo hayo Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu hakufanya dhambi. Unafahamu, ngoja nikwambie, yakikukuta, yakikufika, yakikupata, ndugu yangu, wengi hapo wanakengeuka, wengi hapo wanaacha imani, wengi hapo wanatereza, wengi hapo wanajaribu. Twende hata pengine, twende kwenye maji, kwenye mafuta, twende kwenye chumvi, twende kwenye furuto. Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu hakufanya dhambi. Ayubu hakufanya dhambi. Lakini huenda uko pahali hapa au unanisikiliza pale ulipo, kwa sababu ya magumu unayoyapitia, kwa sababu ya mazito unayoyapitia. Huenda uko gerezani, umefungwa gerezani pasipo kosa lolote, umesingiziwa tu, wenye hera wamekutia gerezani na unatumikia kifungo miaka nenda rudi. Umeacha familia yako, umeacha watoto wako, watoto wako hawaendi shule tena, hujui mkeo anaishi vipi kule aliko, riba hujui, sote hujui hata wanaishi vipi kule waliko, labda wanateseka, labda wana mateso mazito, hujui, lakini wewe umefungwa gerezani bila kosa. Mungu anakuona jioni ya leo. Mungu anakuona pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine yuko hapa ananisikiliza, unaumwa, una magonjwa ya kufisha, una magonjwa ambayo yanakuumiza moyo, una magonjwa hayaponi, una magonjwa hayaponi, una magonjwa hayaponi, una magonjwa mazito yako ndani ya mwili wako, unawaza mpaka unanuka na unajiuliza, hivi Mungu yupo kweli? Hivi mimi nimeokoka kweli? Hivi mimi ni Mkristo kweli? Hivi mimi ni yule natoaga zaka na sadaka? Hivi mimi ni yule ambaye namtumikiaga Mungu kwa kichu, kwa unyenyekevu, nimejiachia mbele za Mungu, lakini mbona magonjwa mazito kama haya? Mbona hali mbaya kama hii? Mbona ninaumwa namna hii? Unajitahidi, pengine unatumia dawa, umekwenda mahospitalini kutafuta dawa, umetumia dawa za kila namna, wakati mwingine mpaka mwili unanuka dawa. Kwa sababu gani? Unatafuta uzima, lakini huo ni uzima. Unajitahidi kutumia dawa za kila namna, umetumia dawa za Kichina, umetumia dawa za Kihindi, umetumia dawa za kila namna, lakini huo ni ukombozi wowote. Na pale ulipo unanuka, mwili wako unanuka, na unajiuliza, unafikiria, unapiga moyo konde, unafikiria, unasema, nilikosa nini kwa Mungu? Hivi Mungu nilikukosea nini? Unafika mahali unawaza, unawaza, umekonda kwa sababu ya mawazo. Unafikiria, huna mtu anayeweza kujua kipimo cha maumivu na uchungu ulionao. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema machungu na uzito ulio nao. Mungu peke yake ndiye anayekuona, na huyo Mungu anayekuona ndiye amelileta neno hili ambalo nalisikia siku hii ya leo. Mungu amekuona kwa jina la Yesu. Mungu amekuona kwa jina la Yesu. Huenda una virusi vya ukimwi, huenda una virusi vya ukimwi, umekonda, na ukiangalia virusi vyenyewe ulivipata si kwa sababu ya wewe kufanya zinaa, mumeo alikuletea virusi vya ukimwi. Wakati mwingine hukujua, hukufahamu, na sasa unajilaumu kwamba kwa nini huyu mwanaume, kwa nini nilimfuata, nilimsikia huyu mwanaume, na sasa nimeathirika. Na kweli umekonda, na kweli unanuka, na kweli umetumia dawa, lakini hakuna msaada wowote. Kilichobaki unaota ndoto, unabeba kwenye jeneza, unabeba kwenye jeneza dawa ya majaribu magumu. Mungu anataka kukuletea dawa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Pengine una kansa, naongea na wewe, huenda una kansa ya koo, au una kansa ya ziwa, au una kansa ya kizazi, au una kansa ya mguu, au una kansa yoyote unaijua, umeoza, unanuka, uko hospitalini pale umelala karobosh. Oh, huna tegemeo, jicho limevimba kwa kansa, macho yanatoa machozi, machozi yanadondoka yenyewe, wanakwambia hiyo ni kansa. Mungu wangu, unafikiria huwezi kuling'oa hilo jicho, huwezi. Kweli ndugu yangu, mimi na wewe tuna mpaka, tuna mipaka yetu. Kuna pahali panafika tunagota, hatuwezi kusogea mbele tena, hatuwezi kufanya tena. Madaktari wenyewe wanasema sasa imebaki tumwangalie Mungu, sasa imebaki tumwangalie Mungu. Na wewe sasa unasema hilo lililobaki kumwangalia Mungu. Unanuka pale ulipo, ni usaha unatoka masaa yote. Oh, unatoa kwenye bakuli usaha. Mungu wangu, unalia, unasema sasa basi, unasubiri kufa. Unasema kilichobaki nasubiria kufa tu, hiki ndicho kilichobakia, nasubiri kufa tu. Kama hujafa ujue Mungu ana makusudi na wewe. Kama hujafa ujue Mungu ana makusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine una kisukari, pengine una kisukari, wamekuzuia kula kila kitu, huwezi kula hiki, huwezi kula hiki, hali ni mbaya. Una kidonda kimetokana na kuwa na kisukari, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Niseme nini? Niseme nini? Umekata tamaa, umeomba maombi yote, umezunguka kwa wahubiri wote. Nani ambaye hujapita kwake? Ni mtume yupi hujaenda kwake? Ni nabii yupi hujaenda kwake? Lakini kila ulikokwenda tatizo liko pale pale, kisukari kiko pale pale. Yesu anayo dawa ya majaribu yako siku hii ya leo. Huenda siku hii ya leo ukinisikiliza kwa makini, huenda ukapata ufumbuzi wa shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine una vidonda vya tumbo, wengine wanaombewa vidonda vinapona, lakini wewe vidonda vyako vimeng'ang'ana tu. Huli maharage, hunywi soda, huli dagaa. Hali yenyewe ni ngumu hii. Usipokula dagaa utakula nini? Usile hiki, usile hiki. Maisha yamekuwa ni magumu. Kile unaloliwaza unaona haliwezekani tena, na unawaza unasema bora ningekufa tu, unasema bora ningekufa tu. Vidonda hivi, mtu mmoja ananiambia, yani mtumishi wa Mungu, ni kila chakula sasa hivi nikikaa baada ya muda fulani hivi nikienda kujisaidia kwa sababu ya vidonda, yani kinatoka vile vile. Kama ni maharage anatoka hivyo hivyo maharage. E mchungaji niombee, e mchungaji nisaidie. Ndivyo ilivyo. Huenda unanisikiliza siku hii ya leo, umefika katika hali hiyo, unajisaidia chakula ulichokula kwa sababu ya maumivu ya vidonda. Lakini sio hilo tu, sio hilo tu, huenda mgongo unakuuma, unatumia dawa karoboshi, uti wa mgongo miaka nenda rudi, unajitahidi kufanya mazoezi, umetumia dawa za kila namna, umetoa pesa nyingi, lakini mgongo bado nauma tu. Unalitia jina la Yesu, lakini mgongo bado nauma tu. Oh, ukikohoa, Mungu wangu, ni kama mbavu zinakatika, mbavu nazo zinauma vivyo hivyo. Niseme nini? Niseme nini? Mungu ndiye anayejua. Mungu ndiye anafahamu kipimo cha mateso ulionayo. Mungu ndiye anajua uchungu ulionao. Mungu ndiye anajua miaka mingapi unaendelea na hayo mateso, miaka mingapi? Oh, wapendwa wangu, ni miaka mingi. Labda unauma figo kila siku unafanyiwa dialysis, na huo ni ukombozi wowote, na unasikia watu wanakufa. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa, wapendwa, huenda una majipu yasiyoishi ya milele, miaka nenda rudi, majipu ya poni, madaktari kila siku ni kukukamua tu. Oh, umekata tamaa, umevunjika moyo, unasema kiko wapi sasa? Mungu yuko wapi?
Kama Mungu angekuwepo, mbona ningepona hivi? Kama Mungu angekuwepo, mbona ningetoka katika mateso haya? Ni msalaba gani huu? Mbona Yesu alibeba msalaba aliutua? Oh, ndugu yangu mpendwa, nakupa pole kwa jina la Yesu. Nakupa pole kwa jina la Yesu. Umekata tamaa, unasema hii sasa ninaenda kufa. Hapa sasa ninaenda kufa. Hapa sasa sina msaada mwingine. Kifo ndicho kinachonisubiri mbele yangu. Na unasikia kabisa unaota ndoto za kufa kufa. Unaota ndoto za kufa kufa. Dawa ni hii hapa mpendwa. Hebu sema mwenyewe, dawa ni hii hapa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Katika hali ya kuchoka, bado naendelea kutaja matatizo yako. Subiri linakuja la kwako. Katika hali mbaya, mpendwa, anaongea na wewe uliokoka miaka mingi, umekaa kwenye wokovu miaka mingi, lakini hali ni mbaya. Nataka nikupe dawa ya kudumu. Nataka nikupe dawa ambayo itakufanya utoke katika hayo. Oh, umefika mahali sasa unasema sasa basi, naona Mungu amelala kwangu. Sasa basi, unapiga hatua ya kurudi nyuma. Sasa unasema acha nirudi nyuma, acha niache wokovu. Kuna faida gani sasa? Niendelee kumsifu Mungu wa nini? Niendelee kumwabudu Mungu wa nini? Acha nirudi nyuma, niache tu wokovu. Kuna faida gani? Naomba usirudi nyuma, usimwache Yesu kwa jina la Bwana, kwa sababu ushindi wetu unatoka kwa Yesu. Hakuna daktari mwenye ushindi, hakuna mwenye msaada wako. Msaada wangu na msaada wako uko kwa Yesu. Bwana asifiwe. Ila ni jinsi gani tu, ila ni njia ipi umwendee Yesu? Mimi ni jioni ya leo nimepewa dawa ya majaribu magumu na machungu. Nimepewa dawa. Unapenda nikupe dawa hiyo ndugu yangu? Wangapi wanataka niwape dawa hiyo jioni ya leo? Nataka nikwambie, wakati umechoka na kukata tamaa, wakati unasema haiwezekani tena, nataka nikwambie, ni nani aliyewaponya wale? Ni nani aliyewafufua wale? Ni nani aliyewatakasa wale? Ni nani aliyefanya miujiza kule? Nataka nikwambie hilo. Watu wengi hawajajua siri. Ngoja nikwambie, Paulo na Sila anajibu la kutusaidia kutupa jawabu la magumu tunayoyapitia. Ngoja nikwambie unachotakiwa kukifanya ili upate ushindi mkubwa katika magumu ulionayo, unachotakiwa kulifanya ili uvuke hapo ulipo, dawa ya kutoka hapo, nataka nikwambie ni Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, angalia Matendo ya Mitume mlango ule wa 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila wamefungwa kama ulivyofungwa wewe. Unauona ni usiku wa manane, maana hakuna linalowezekana. Unaona ni hali mbaya, hakuna linalowezekana tena, huwezi kupona tena. Paulo na Sila wamefungwa gerezani, wapo katikati ya kifungo na walinzi na milango imefungwa, karibu milango mitatu, kama wewe ulivyofungwa. Umefungwa na pingu kiasi gani? Wewe ndo unajua. Kuna magumu kiasi gani? Wewe ndo unajua. Una hali mbaya kiasi gani? Wewe ndo unajua. Nachotaka nikwambie, nataka nikupe dawa. Oh, dawa inatoka msalabani kwa jina la Yesu. Dawa inatoka kwa Yesu katika jina la Yesu. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Haleluya! Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Paulo na Sila, hii ndiyo dawa ambayo wengi hatujapewaga, wengi hatujaiona. Hii dawa imejificha hapa. Paulo na Sila alipokuwa amefungwa gerezani, kama ulivyofungwa wewe katika mateso, katika majaribu, Paulo na Sila alichokifanya, hebu angalia, hakuanza kumlaumu Mungu. Kwa nini Mungu, mimi mtume nafanya kazi yako nzuri, nawaleta watu katika ufalme wako, kwa nini Mungu ananifanyia hivi? Paulo hakulaumu. Sila hakumdharau Mungu.
Sila hakumpima Mungu, hakumpa kipimo Mungu kwamba Mungu ameshindwa. Kama wewe ulivyompa kipimo Mungu, unasema Mungu ameshindwa, hili nililo nalo, hili ni gumu, Mungu akashindwa. Wewe umempimia Mungu, unasema magumu nilionayo ni magumu sana. Paulo, kifungo alichofungwa kilikuwa cha kuuawa, maana tayari wamekwisha kufa. Wamekufa kina Stefano, wamekufa kina Yohana. Ana habari ya kwamba wameshakatwa vichwa vyao. Hata Yesu alikwisha kusulubiwa. Wale wale waliowaua wale waliotangulia ndio wamekufunga wewe gerezani. Paulo na Sila mnakuja kukatwa vichwa sasa hivi. Oh, yo, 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 yo. Paulo angeanza kulia kama unavyolia wewe. Paulo angeanza kusononeka kama unavyosononeka wewe, na kukata tamaa na kusema sasa imeshindikana, mimi ni mtu wa kwenda kufa. Paulo na Sila anatupa dawa. Hii ndio dawa, ipokee na wewe kwa jina la Yesu. Paulo na Sila wapendwa, ngoja nikwambie alichokifanya, alianza kumuinua Mungu. Haleluya! Katika magumu aliyokuwa nayo, kumbuka alishapigwa na Sila, wameshapigwa mapigo mengi, wameshapigwa mapigo mengi, damu zinawatoka katika mili yao, lakini hawa watu hawakuangalia vidonda vile, hawakuangalia ile damu. Paulo na Sila walianza kumsifu Mungu. Nataka nikwambie, iko siri katika sifa. Unapomsifu Mungu wakati una shida, unapomwinua Mungu wakati unapita kwenye moto, unapita kwenye shida, unapita kwenye mateso, wakati unapita kwenye hali mbaya, ngoja nikwambie, mashetani yanakuja kukuhubiria Mungu hawezi. Mungu hawezi kufanya kitu kwako. Mungu hawezi kukuponya. Wote ndivyo tulivyo. Pale ambapo magumu yanatujia haraka sana, kinachotujia tunasema Mungu kashindwa, Mungu kaniacha, Mungu hanipendi tena. Paulo na Sila, ngoja nikwambie, hii ndiyo siri, Watanzania wenzangu, hii ndiyo siri. Unapopita kwenye moto, kwenye shida, kwenye hali mbaya, anza kumuinua Baba. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumuinua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumtukuza Mungu. Mwambie Baba, nani kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani mwenye uwezo kama wewe? Nani mwenye sifa kama wewe? Nani mwenye nguvu kama wewe? Usiangalie tatizo lako, hapo ndipo Mungu anajitokeza. Haleluya, haleluya. Paulo na Sila walipokuwa ndani ya gereza, Biblia inasema walikuwa wanamsifu Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hili ndilo kosa tumekosea. Oh, Paulo na Sila walikuwa wanamsifu Mungu, wanasema nani kama wewe? Oh, ijulikane kwamba upo wewe uponyaye, ijulikane kwamba uko. Nani aliye kama wewe? Wewe daktari wa madaktari, simba wa kabila la Yuda, nani aliye mkuu kama wewe? Vitu vyote ni mali yako. Angalia sifa. Mungu anapenda sifa. Hata rais wa nchi unapokwenda kumuomba kitu, msifu kwanza. Bwana asifiwe. Msifu kwanza, mpe sifa kwanza, mwambie rais, yani umefanya haya, rais umetusaidia hivi, unafanya haya mambo mazuri, halafu baadaye ndipo muombe. Sisi tunakosea, tunaenda kwa Mungu na machozi ya kumlaumu, ya kumlalamikia, ya kusema Mungu umenikosea, ya kusema Mungu kwa nini umenifanyia hivi, ya kusema Mungu kwa nini unanitenda hivi. Tunakosea. Njoo sasa mbele za Bwana, tangu leo anza kumsifu Mungu katika shida uliyo nayo. Mwambie Mungu, nani kama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu unaweza, mwambie Mungu unaweza, mwambie Mungu unaweza. Ulifanya njia, ulifanya njia kwenye maji, kwenye bahari ya Shamu. Mwambie Mungu, nikufananishe na nani? Hata Hajiri alipofukuzwa na mama yake Sara, oh Bwana, ulitoa maji mahali pakavu jangwani. Nani kama wewe? Anza kumsifu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumpandisha, mpe sifa, muinue, mweke pa juu, mwambie nani aliye kama wewe? Katatizo niliko nako Bwana ni kadogo sana mbele zako. Muinue, mpongeze, msifu, mwadhimishe, mwadhimishe Bwana. Mwambie nani kama wewe Jehova, mwambie nani kama wewe Yesu, mwambie nani kama wewe. Hiki kitatizo nilicho nacho Bwana ni kitatizo kidogo sana, Bwana ni shida ndogo sana. Na kuhakikishia Paulo na Sila usiku wa manane, usiku wa manane walipokuwa wanamsifu Mungu, wanamuinua Mungu, wanamwadhimisha Mungu, wanampa sifa na utukufu Mungu, ghafla tetemeko likatokea, ghafla. Na ujue Mungu anapenda sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ghafla ndipo tetemeko likatokea, likatetemesha misingi yote ya lile gereza. Wewe milango ikafunguka, na wewe milango itafunguka kwa jina la Yesu. Na wewe milango itafunguka rafiki yangu kwa jina la Yesu. Unamuwazia Mungu, unasema Mungu ulifanya njia baharini, Mungu ulimfufua Lazaro, Lazaro aliyekufa siku 4. Ngoja nikwambie mpendo, ngoja nikwambie, hao waliotendewa miujiza walikuwa ni watu kama wewe, walikuwa ni watu kama mimi. Walipotendewa miujiza, leo sisi tunajisifia miujiza yao. Itangaze miujiza uliyoiona kwa jina la Yesu. Tangaza, muinue Yesu kwa miujiza uliyoiona. Alimfufua Otiko. Sembuse ugonjwa ulionao, sembuse kansa ulionayo, sembuse hayo matatizo ulionayo. Hawa walikufa kabisa, walikuwa wamekufa totally, lakini Mungu akawafufua. Unafikiri anashindwa kukufufua wewe? Mbona ni katatizo kadogo uliko nako? Mbona ameachia vingi, amekupa mali nyingi, amekupa fedha nyingi, amekupa watoto wengi, anashindwa kukusaidia? Oh, anza kumuinua Mungu katika shida yako kwa jina la Yesu. Acha kumlaani Mungu, acha kumshutumu Mungu. Wengi tunashutumu, sasa Mungu, mbona unanifanyia hivi? Sasa Mungu, mbona unanifanyia hivi? Sasa Mungu, mbona umeniacha? Sasa Mungu, mbona, mbona, mbona? Tunakata tamaa. Hesabu mlango wa 14 mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Wana wa Israeli walikata tamaa, walivunjika moyo, wakamwambia Yoshua, sisi acha turudi tu Misri, hatuwezi kuendelea. Hawa watu walio mbele yetu wana nguvu kuliko sisi, wana uwezo kuliko sisi, watatuua sisi na watoto wetu. Kwa nini bora tungekufa tu tulikotoka? Wakamkasirikia mtumishi wa Mungu Joshua, wakawakasirikia watumishi wa Mungu. Oh, Mungu akasikia jinsi walivyomdharau. Mungu akasema watu hawa, Joshua, Musa, watanidharau watu hawa mpaka lini? Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini? Kumbe ndugu zangu, tunapokuwa tunamdharau Mungu, tunapokuwa tunayakuza matatizo yetu, manake tunamdharau Mungu. Usiyakuze matatizo yako. Bwana asifiwe. Usiyainue matatizo yako. Usione matatizo yako yana nguvu kuliko Mungu. Mungu ana nguvu kuliko matatizo. Haleluya! Amevifanya hivi vyote tunavyoviona na tusivyoviona, vilivyoko baharini, vilivyoko nchi kavu, yeye ndio amevifanya. Acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo, acha kusema sasa Mungu kashindwa. Mungu hajashindwa. Anaweza kukutoa gerezani ulipo kama alivyomtoa Paulo na Sila. Wewe cha kufanya, anza badilika sasa, anza kumwimbia nyimbo za sifa, anza kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumuinua Yesu, anza kumtukuza Yesu, anza kumpa sifa na utukufu, anza kumpa Bwana sifa. Paulo na Sila wawe kielelezo kwetu, Paulo na Sila wawe kielelezo kwetu ya kwamba Yesu anaweza kufanya, aliweza na sasa anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Utamuinua Mungu kuanzia sasa. Najua unapita katika magumu, wakati mwingine unashindwa hata kuitikia. Nasema lakini mchungaji, unajua unaongea tu, hujajua magumu niliyo nayo. Unajua mimi nina magumu sana, nina magonjwa mazito sana. Unaona? Mimi nina shida sana. Tumwangalie Ayubu. Umekuwa na shida kama Ayubu? Umekuwa na magumu kama Ayubu? Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu hakumfikiria Mungu kwa upumbavu. Nataka nikwambie mpendwa wangu, yako magumu ambayo yanakuja kwetu kama darasa, kama chuo, kama shule. Yako magumu yanakuja kwetu, si kwamba yanakuja ili yatuue, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Tungepata wapi hadithi jamani nzuri kama hii ya kusema Sara miaka 100 alipata mtoto? Unafikiri Sara alikuwa na wakati gani? Alikuwa na machozi kiasi gani? Hata malaika walipomjia kumwambia mwakani wakati kama huu utakumbatia mtoto, alicheka. Hata wewe unacheka, unasema hali mbaya nilionayo, unafikiri nitatoka hapa? Lakini Sara awe kielelezo. Hana alikuwa hana mtoto. Hana alikuwa hana mtoto muda mrefu, kama wewe unavyolia, sina mtoto hata wa kunifariji, sina mtoto hata wa kunitia moyo, hata wa kumtuma aenda kanichotee maji, sina mtoto. Unafikiri kama Hana Asingetuachia hiki kielelezo, tungejiwafundishia wengine kitu gani? Na wewe nataka nikwambie, matatizo ulionayo, shida ulionayo, Mungu amekupa kama alivyompa Hana, ili liwe darasa kwa wengine. Wengine waseme ya kwamba fulani alitendewa muujiza. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Waseme fulani alitendewa muujiza, Hana alitendewa muujiza. Baada ya Hana kutendewa muujiza, alimtendea muujiza kivipi? Hana alikazana kuomba, alikazana kumsifu Mungu, alikazana kumwomba Mungu. Lakini sisi tunachoka, lakini wewe umechoka. Usichoke mpendwa, hebu anza leo, anza kumuinua Yesu kwa jina la Bwana, anza kumuinua Mungu kwa jina la Bwana. Tuangalie mfano wa Yusufu. Yusufu hivyo hivyo, Yusufu hivyo hivyo. Yusufu kapita kwenye mateso mabaya. Wengi tunapenda kuimba, nataka niwe kama Yusufu. Kumbuka mateso aliyopitia. Ndugu zake wanamuuza, ndugu zake wakuzaliwa naye wanamuuza, ndugu zake wanamtupa shimoni, ndugu zake wanamuuza mahali asipokujua. Anaenda huko alikouzwa, anafanya kazi, anabakwa. Baada ya kubakwa wanamtia gerezani. Hivi unafikiri ni sifa nzuri hizi? Ni sifa mbaya, hazipendezi. Sasa nataka nikuulize, unataka sisi tujifunze kwa nani? Au vizazi vijavyo wajifunze kupitia nani? Maanake Mungu anataka vizazi vijavyo wajifunze kupitia wewe, kwamba kuna mtu alikuwa na majaribu haya, lakini Yesu alimponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa na magonjwa kama haya, lakini Yesu alimponya. Kuna mtu alikuwa na shida kama hizi. Nataka nikwambie, Yesu hatampa utukufu wake shetani, wala hatampa utukufu wake mwanadamu. Anataka utukufu apewe yeye, ila sisi tunakosea. Badala ya kumrudishia sifa na utukufu katika shida na mabaya, tunaanza kumshusha. Tunasema Mungu ameshindwa, Mungu hawezi, Mungu ameniacha. Hajakuacha. Bwana asifiwe. Nasema hajakuacha. Bwana asifiwe. Hajakupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwake tatizo lililonalo, tatizo nililo nalo mimi ni dogo sana, ni dogo sana kwake. Hebu angalia hizo nyota zilivyo, hebu angalia hayo maji yalivyo mengi, hebu angalia hayo miti na majani na wanyama, hebu angalia hicho chakula kilivyo kingi. Atashindwa Mungu na katatizo kako, shida yangu na shida yako. Tumeshindwa kwenda mbele za Mungu vile anavyotaka. Anasema mkiomba sawasawa na mapenzi yake, naye atasikia. Maanake hujaomba sawasawa na mapenzi yake, ndio maana hajasikia. Twende sasa kwa jina la Bwana, twende sasa kwa jina la Yesu, twende tumuinue kwanza, twende tumadhimishe kwanza, kwenda tumwambie Bwana, nani aliye kama wewe? Tukimuinua namna hii kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako. Najua, nafahamu ndoa ni ngumu, ndoa yako ni nzito, Mungu ndiye anayejua. Watu wengi wanasema kuolewa ni raha, kuolewa ni starehe, lakini wanandoa ndio wanajua. Tunavumiliana tu, ni uvumilivu tu wa Kristo, lakini Mungu ndiye anayejua. Wewe unayepita kwenye ndoa ngumu, mume kakuacha kaenda kwa bibi mdogo, eti kwa sababu maziwa yameshuka, anaanza amekuacha, ameenda kwa mwanamke mwingine. Uchungu, uchungu, umezaa naye na watoto wengi, uchungu unalia, unasema kurudi nyumbani naona aibu, watasema ameachika, yumkini ana tabia mbaya huyu, mume kamwacha. Kumbe sababu, kwa sababu umeokoka, kwa sababu umeokoka, kwa sababu umeokoka. Mume anasema kwamba sikutaki kwa sababu umeokoka. Sasa unalia, unasema niende kwa nani? Nikamwambie nani? Usilie, wewe muinue Yesu. Machozi yako yawe ni machozi ya kulia ukimuinua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umuinue Mungu, umuinue Yesu, mwambie Bwana, pamoja na kuachwa, pamoja na kukataliwa namna hii, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, unaweza kumgeuza mume wangu, unaweza kumbadilisha mume wangu huyu ambaye yuko nje. E Bwana, hanitaki tena, hataki kuniona tena. Unaweza kumbadilisha, unaweza kumgeuza, unaweza kumfanya mwingine akanipenda kama pale mwanzo. Anaweza Yesu kwa jina la Bwana. Nasema anaweza Yesu kwa jina la Bwana. Nasema anaweza Yesu kwa jina la Bwana. Ni sisi tunakata tamaa tu, ni sisi tunakata tamaa tu, na tumeenda tu kwa machozi, tumeenda tukilaumu na kumshutumu. Usiendelee kumshutumu Mungu sasa. Hii ndiyo dawa ya majaribu magumu. Nenda mpe sifa, mwambie wewe Baba ndiye uliyenipa huyu mwanaume, na usiseme naona ndani ya moyo wangu imeshindikana. Andika ndani ya moyo wako, inawezekana mume wangu kurudi. Bwana asifiwe.
Yeye Mungu ndiye alikupa huyo mume, anaweza kumbadilisha, anaweza kwenda kumnyang'anya yule kahaba, akaja kwako mumeo akawa mzuri kama pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unalia unasema hii ndoa imekuwa ndoana sasa. Unalia unasema huyu mume sasa amekuwa mume gani namna hiyo? Ni mzinzi tu, anatoka nje ya ndoa, sitaki hata kumuona, sitaki hata kumsikia, ni machungu. Anakutukana, anatukana. Mwanamke gani? Kwanza umezeka, hata upendezi. Mwanamke gani wewe? Hata una mvuto tena. Angalia hivi kichwani, hata upendezi tena. Unachoka, unakata tamaa, unavunjika moyo. Eti mimi ni mimi mzee. Mbona Sara alizaa akiwa mzee? Bwana asifiwe. Mbona Sara alizaa akiwa mzee? Hakuna cha mzee hapa kwa jina la Yesu. Muinue Bwana, mwambie Bwana, ninakuinua, unaweza kubadilisha watu, unaweza kunipa ujana tena. Huyu mwanaume akaniona ni kijana. E Mungu, nakuinua kwa maneno mabaya. Usiendelee kusononeka, usiendelee kuiumiza nafsi yako, usiendelee kuiharibu roho yako na kusema basi mimi nimepita na wakati, nimepitwa na wakati, sipendi tena. Njoo mbele za Bwana, umuinue, umpe sifa, umuinue, umtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio hilo tu, yako magumu mengi ndugu zangu. Kuna madeni yanakuunguza moyo, kuna madeni yanakuchoma moyo. Umeokoka lakini una madeni yanakuumiza moyo. Umeokoka lakini kuna madeni ya kuvunja moyo. Umeokoka kuna madeni yanakukatisha tamaa. Unasema hii maisha gani sasa hii? Maisha gani? Ninaomba Mungu anasikia, sio kwamba asikii. Mungu anasikia, ila ni jaribu lako. Hilo ndio jaribu lako liko hapo la wewe kukutana na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anataka akutane na wewe kupitia hilo deni. Unajua ndugu zangu, tukiwa na raha hatuwezi kumtafuta Mungu. Tukiwa na raha hatuwezi kumtafuta Mungu. Tumtafuta nini Mungu wakati tuna raha? Lakini madeni ulionayo, Mungu anataka kukutana na wewe. Alikutana na mwanamke huyu, tena huyu mwanamke alikuwa ni mke wa mtumishi wa Mungu. Huyu mwanamume akafa, akaacha watoto wawili. Oh, waliokuwa na mdai yule mtumishi wa Mungu wakaja kwa yule mama wakamwambia, tupe watoto wako tuwauze, maana tulikuwa tunamdai mumeo mtumishi wa Mungu. Hata watumishi wa Mungu tunadaiwa. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu unadaiwa na umefika mahali umekata tamaa, unalia, unasema bora niache utumishi wa Mungu, bora niache kazi ya Mungu. Usiache kazi ya Mungu. Mlilie Bwana, msifu Bwana, muinue katika madeni ulionayo. Mwambie Bwana, hata hapa nitashinda kwa jina la Yesu. Hata hapa nitatoka kwa jina la Yesu. Hata hapa nitatoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe ni msiba gani ulionayo? Unajua wewe pengine unadaiwa kodi ya nyumba miaka, unadaiwa kodi miaka, umepanga nyumba ya watu au kiwanja cha watu, unamtumikia Mungu, unadaiwa. Anza kumsifu Mungu, mwambie Mungu unaweza kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu unatosha kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu unaweza kwa jina la Yesu. Unasema mchungaji, unaongea kitu gani? Wewe unafikiri ni matatizo ya miaka mmoja au miezi mitano? Ni miaka 10 sasa. Sara alikuwa na matatizo ya miaka 100 na Ibrahimu. Haleluya. Shida ni kwamba wewe umempimia Mungu. Shida ni kwamba maombi yetu yamekuwa ya kunung'unika, maombi ya kulalamika, maombi ya kusikitika, maombi ya kumpimia Mungu. Mungu hachunguziki, njia zake hazichunguziki. Mungu haelezeki. Huwezi kumwelezea kwamba Mungu ana kipimo fulani. Hilo ni jaribu ambalo Mungu anataka kutane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu ana nguvu kwa jina la Yesu. Angalia katika Luka mlango wa 18, akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Usiombe tu, sifu kwanza. Haleluya. Sifu kwanza, msifu kwanza Mungu, msifu, mwambie Mungu nani kama wewe. Msifu Mungu, mwambie Mungu katika hili, taja tatizo lako katika hili Mungu, nani kama wewe? Wewe ni mkubwa Bwana, haka katatizo kangu ni kadogo sana, haka kashida niliko nako ni kadogo sana. Kafanye katatizo liko nako kwamba ni kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kafanye katatizo uliko nako kuwa ni kadogo. Hata kama wewe una matatizo makubwa, fanya ni madogo. Mbona vilema Yesu anawatembeza? Anaweza kukutembeza na wewe, anaweza kukutembeza na wewe.
Sasa mimi albino, ngozi yangu imebadilika hivi. Unalia tu, kwa nini Mungu ameniumba hivi? Unaweza kumwambia Mungu badilisha ngozi hii, na akaibadilisha. Haleluya, haleluya. Anza kumsifu kwa ngozi uliyo nayo. Mwambie Mungu asante, umenipa ngozi hii. Muinue, mwambie asante Bwana. Unapomsifu ndipo anashuka. Mungu anapenda sifa. Unapomsifu ndipo anashuka kutenda miujiza. Unapomsifu ndipo anashuka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Huduma haiendi sasa, kanisa haliendi sasa, miaka nenda rudi, ni washirika wawili, watatu, wanne, watano. Umechoka, umekata tamaa, unasema bora nirudi nyumbani, bora niende kulima mashamba tu. Lakini wito nao, lakini wito nao. Hapa si mahali pa kukata tamaa na kumshusha Mungu na kumwona Mungu hafai. Mungu anafaa. Anza kumuinua sasa, mwambie Bwana unaweza, unaweza kubadilisha mioyo ya mataifa ambao hawakujui wakakujua leo. Unapomuinua hivi, Mungu anapenda sifa. Unapomuinua hivi, Mungu anapenda utukufu. Unapomuinua hivi, Mungu anapenda kusujudiwa, anapenda kuheshimiwa, anapenda kunyenyekewa, anapenda apewe nafasi ya juu. Unapompa Mungu nafasi ya juu, ndipo anaanza kutenda, ndipo anaanza kutenda. Atatenda kwa jina la Yesu. Nasema atatenda kwa jina la Yesu. Oh, mimi nimesoma na vyeti vyangu vya degree, na vyeti vyangu vya masters, nina vyeti vyangu jamani, lakini leo nauza grocery, leo nauza mama ntilie. Usizungumze hivyo. Pamoja na kuuza mama ntilie, anza kumsifu Mungu. Hilo ndilo jawabu la majaribu magumu, hiyo ndiyo dawa ya majaribu magumu. Anza kumsifu. Paulo na Sila walimsifu, Paulo na Sila walimsifu, Ayubu alimsifu. Katika hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala hakusema vibaya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huna kazi, hujapata kazi, anza kusema wewe ni Mungu ndio umewapa kazi hao wengine wenye kazi. Anza kumuinua Mungu. Huna mume, anza kumuinua Mungu. Sema Mungu ndio uliyewapa waume hao ambao wana waume zao, na mimi yupo wa kwangu, anakuja, yuko njiani, na kuinua Baba. Ulisema kila mtu awe na mke wake, awe na mume wake. Anza kumuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Pengine unashindwa kuacha dhambi. Kuna dhambi zimekuzunguka, kuna dhambi inakuzinga kwa upesi. Ziko dhambi ambazo zinamzinga mtu kwa upesi. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa umeokoka tangu zamani, lakini kuna dhambi inakuzinga kwa upesi, yaani unashindwa kuiacha, inakufuatilia, inakutafuta. Pengine ni tamaa, pengine ni kiburi, pengine ni hasira, pengine ni kukasirika kasirika, pengine ni kununa nuna. Ukiambiwa kitu kidogo tu umenuna. Hayo yote unasema Mungu, nayachaje sasa? Nafundishwa tukiwa na dhambi kama hizi hatuwezi kumwona Mungu. Kama nikiwa na kiburi kama hiki, nikiwa na hasira kama hii, Yesu atakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumuinua katika shida yako. Ione shida yako kuwa ni ndogo, ona matatizo yako kuwa ni madogo. Mwangalie Mungu aliyezifanya mbingu na dunia. Usimpimie, usimpe mpaka, usimweke mpaka. Muinue sasa kwa jina la Yesu. Useme Baba, nani kama wewe? Useme Baba, unaweza yote. Useme Baba, uliwapa Israeli ushindi kutoka katika nchi ya utumwa miaka 430. Mimi ninauma miaka 3 tu, ninauma miaka 4 tu, ninauma na shida hii miaka 6 tu hii, lakini wewe uliwatoa Waisraeli waliokaa Misri miaka 400, uliwatoa tena 430, na mimi ninatoka. Anza kufurahi kwa jina la Yesu, anza kufurahi kwa jina la Yesu. Siwezi kuongea matatizo yote, siwezi kuongea shida zote, siwezi kuongea kila tatizo nikaligusa, lakini shida ulio nayo, magumu unayoyapitia, hali mbaya unayoipitia, wewe dawa yake, anza kumuinua Yesu, anza kumsifu Yesu, anza kumtukuza Yesu, anza kumwabudu Yesu, anza kusema Mungu unaweza. Hata kama unarogwa na wachawi, mpe sifa Mungu. Hata kama unatendwa vibaya, huenda umetendwa vibaya, umenajisiwa na watu ambao uliwategemea, umekata tamaa, anza kumuinua Mungu. Mungu atakupa moyo mpya, atakupa roho mpya, atakupa tena usichana wako mpya, utaonekana kitu kipya. Asifiwe Yesu kwa jina la Bwana. Asifiwe Yesu kwa jina la Bwana. Unapita katika shida ipi? Unapita katika matatizo gani? Unapita katika hali gani? Unapita katika bonde la mauti la kiasi gani?
Unapita katika haja ipi? Unapita katika mateso ya namna gani? Nimetumwa leo nikwambie maneno haya. Siri ya wewe kupokea, anza kumuinua Mungu. Haleluya. Anza kumsifu Mungu. Haleluya. Kila aliyeko mahali hapa na mateso yake, kila aliyeko mahali hapa na shida yake, kila aliyeko hapa na magumu yake, kila mtu ana shida yake. Usifikiri ni wewe tu na shida ulionayo. Usifikiri ni wewe tu unapita katika magumu. Hata mimi nina ya kwangu, na mimi najifunza hapa kwamba kumbe siri ili ni yashinde hayo, sio kusema imeshindikana. Sasa ninakufa, Mungu wangu, huu ugonjwa unaniua, hii hali sasa ndio napotea na kufa, sitakuwepo tena duniani. Hayo ni maneno ya mfamaji. Mtu mwenye imani anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako inakufa sasa, unasema ndoa yangu haitakufa bali itaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme oh, ugonjwa nilio nao ndio naenda kufa sasa. Hutakufa, na kuhakikishia mimi mtumishi wa Mungu, hutakufa. La kufanya, twende mbele za Bwana siku ya leo. Simama juu pale ulipo sasa, nataka tuombe. Hata kama uko nyumbani kwako, nataka tuombe leo. Mungu atupe neema ya kwanza kumsifu. Unajua ni ngumu sana kumsifu Mungu wakati tuna shida. Ni ngumu sana kumsifu Mungu wakati tuna magumu. Ni ngumu sana kumsifu Mungu wakati tuna majaribu yanayotutesa. Ni ngumu sana. Lakini hebu tuombe neema leo. Tuombe neema pale ulipo. Simama juu. Pale ulipo simama juu. Nataka tumuombe Mungu. Na mimi nataka nikuombee kwa Mungu ya kwamba Mungu akupe neema ya kuanza kumshukuru Mungu, ya kwamba kumuinua Mungu, ya kwamba kumuinua Mungu katika hali mbaya uliyo nayo. Tuko tayari tuombe sasa kwa jina la Yesu. Tuko tayari sasa tuombe kwa jina la Yesu. Tuko tayari sasa tuombe kwa jina la Yesu. Tuko tayari sasa tuombe kwa jina la Yesu. Huenda hujapatwa na magumu, huenda hujapatwa na shida. Yakija, kumbuka maneno haya. Kumbuka maneno haya. Naongea na wewe ambaye unapita katika hali mbaya, unapita katika kutukanwa, unapita katika kuvuliwa nguo, kutokuheshimiwa, unanyanyapaliwa kwa sababu ya HIV, kwa sababu ya virusi vya ukimwi, wanakunyanyapaa. Yesu anaweza kukufufua leo kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unasema nakaribia kufa sasa jamani, nataka kufa na natamani ufe. Hutakufa bali utaishi kwa jina la Yesu. Mungu amekuacha kwa ajili ya utukufu wake. Wale walipona na wewe utapona. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Anaweza, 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 anaweza. Ng'ang'ana naye, mng'ang'anie. Mwimbaji mmoja amesema, shika pindo la Yesu, shika pindo la Yesu kwa kumsifu, msifu, msifu. Wakati mwingine imba nyimbo, imba nyimbo pale ulipo kitandani, pale ulipolala, anza kuimba nyimbo za kumsifu. Unasema Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Unaanza kumwimbia nyimbo za kumsifu, unasema na ijulikane kwamba upo Mungu wa Ibrahimu, na ijulikane kama upo. Kiuno kinekubana kinauma, unasema na ijulikane kwamba uko Mungu wa Isaka. Nani kama wewe? Uhimidiwe Jehova, usifiwe Mungu. Wakati mgongo unauma, unasema nani kama wewe? Wakati kiuno kinauma, unasema Jehova, libarikiwe jina lako. Wakati wanakukamua majipu, unasema nani kama wewe? Libarikiwe jina lako Yesu. Usisikilize sauti za kusema unakufa sasa, unakufa sasa. Nimetuma maalumu kwako leo nikwambie ya kwamba ili upokee muujiza wako, anza kumsifu Bwana, anza kumsifu Bwana, anza kumsifu Bwana. Anasema shukuruni kwa kila jambo, mshukuru kwa kila jambo aliyokutenda. Huenda sio yeye kakutenda, ni shetani kakutenda. Biblia inasema kwamba Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, shetani ndiye anayetutesa. Hivyo simpe utukufu shetani ukasema ni Mungu anakutesa wakati ni Ibilisi anakutesa. Njoo mbele za Bwana leo, njoo mbele za Bwana leo, mwambie Bwana, nimejua siri kweli, nina shida kweli, nina adha kweli, nina magumu kweli, nina shida, lakini sijawahi kukusifu katika hali mbaya niliyo nayo, sijawahi kukuinua katika magumu niliyo nayo. Wakati wote ninakulaumu, wakati wote ninakushutumu, wakati wote ndoa yangu inapolegea naona umeniacha, kumbe hujaniacha Bwana. Unataka niwe kielelezo, unataka niwe mfano, wengine wapate kuja kushuhudia kwa ajili yangu. Nitakaposhinda, utashinda bila shaka. Na kutia moyo siku ya leo, Utashinda bila shaka, utashinda bila shaka, utashinda bila shaka, utashinda bila shaka. Wako waliopita katika moto zaidi yako wewe, wako waliopita katika shida zaidi yako wewe, wako waliopita katika maumivu zaidi yako wewe, wako ambao walijeruhiwa zaidi yako wewe, wako ambao walikuwa wanalala njaa mwezi mzima kuliko wewe. Umelala njaa siku 2, siku 3. Mwinue Bwana katika njaa yako, mwinue Bwana ukiwa pale gerezani, umefungwa gerezani bila kosa lolote. Mwinue Bwana, mwambie nani kama wewe. Mwinue Bwana, mwambie uinuliwe Yesu. Mwinue Bwana, msifu Bwana, mtukuze Bwana. Ndipo hapo sasa muujiza wako utapita. Anaweza kukufufua. Alimfufua Otiko, alimfufua Lazaro, alimfufua Yesu. Huyu Mungu alimfufua Yesu, atakufufua wewe leo, atakufufua wewe leo, atafufua shida ulizo nazo zote. Njoo mbele za Bwana leo, mwambie Bwana, mwambie Bwana, sijawahi kukusifu leo, nataka nikusifu kwa magumu niliyo nayo leo, nataka nikusifu kwa shida nilizo nazo. Unapita wapi? Unapita wapi? Una shida gani? Una mazito kiasi gani? Una magumu kiasi gani? Unadaiwa kodi ya nyumba miezi 6. Wewe mwenye nyumba anasema tunakufukuza. Umeokoka, wanasema ndio wokovu gani huo? Unadaiwa kodi ya nyumba, nenda kwa mchungaji wako ukaomba akupe hela ya kodi. Ndio maana mna shida kwa kanisani, hamna hata pesa. Nataka nikwambie, si watu wote hawana pesa wakati huu, watu wengi hawana hela, lakini wewe fanya kama Paulo na Sila, mwambie Baba, katika madeni niliyo nayo na kusifu wewe. Anza kumuinua Bwana, weka mikono mbinguni kwa jina la Yesu, weka mikono mbinguni kwa jina la Yesu. Anza kumsifu Bwana, anza kumsifu Bwana, anza kumsifu Bwana. Mpe sifa, mpe sifa anazostahili, mpe sifa, muinue katika hali mbaya ulionayo, mpe sifa, muinue. Anza kumsifu Bwana katika haja ulionayo, msifu Bwana. Njoo mbele zake leo, mwambie Bwana, mwambie nakuinua, muinue, muinue, mpe sifa, weka mikono juu, muinue, mwambie Baba, Baba, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Katika magumu niliyo nayo, mbona ni kidogo kwako? Mbona ni kidogo kwako Yesu? Mbona ni kidogo kwako? Hebu mpe sifa na utukufu, muinue, mwambie Baba, mwambie Baba, simama pale ulipo, mwambie Baba, mwambie Baba, hiki kiuno ni kitu gani mbele zako? Hiki kiuno ni kitu gani mbele zako? Ninauma Bwana, lakini nakutukuza, lakini nakuinua Bwana. Ya. Msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana katika magumu ulionayo. Walokole, muinue Bwana, acha kumshambulia Yesu, acha kumshambulia Mungu. Wewe ni kiumbe umeumbwa, mpe sifa na utukufu, mpe sifa na utukufu, mpe sifa na utukufu. Huna kazi, umefukuzwa kazi, mwambie Bwana, Bwana unaweza kunipa kazi tena, unaweza kunipa kazi tena, unaweza kunipa kazi tena. Mpe sifa na utukufu. Hilo ndio jibu la majaribu magumu lolote unalopitia, shida yote uliyo nayo, mwinue, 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 msifu, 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 mtukuze, mwadhimishe, mwinue, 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 mwinue. Yes. Ah. Ah. Mungu wetu, acha niombe sasa. Mungu mwema, Mungu wa rehema, Mungu mwenye sifa, Mungu mwenye nguvu, nani kama wewe? Baba, tumechoka. Baba, tumeshindwa. Baba, mashetani yanatushambulia, e Bwana, yanatuzomea, e Bwana, tumechoka, tumekata tamaa, lakini bado liko tumaini kwako ya kwamba Bwana unaweza kufufua hata aliyekufa, unaweza kumuinua mnyonge kutoka mavumbini. Bwana, naomba nipe neema sasa kuanzia leo, mpe neema ndugu yangu ya kukusifu na kukuinua katika magumu tunayoyapitia. Oh, mpe neema dada huyu, mpe neema mama huyu, bibi kizee huyu amenyang'anywa shamba lake, mpe neema Bwana, amenyang'anywa mali zake, mpe neema Bwana akusifu na kukuinua. Hapo ndipo utatenda miujiza. Mpe neema dada huyu ya kukusifu na kukuinua pale alipo, e Bwana, akuinue katika magumu aliyo nayo, akuinue katika shida alizo nazo. Wewe ni Mungu, nani aliye kama wewe? Wewe ni Alfa na Omega, unaweza tena, unafanya tena, unajibu tena, unatenda upya. Fanya upya Bwana. Paulo na Sila uliwatendea miujiza, tutendee na sisi Bwana, tupe kwa jina la Yesu. Fanya miujiza sasa, Hawa waliokata tamaa, hawa waliovunjika moyo, fanya upya mioyo yao, watimizie haja zao, ponya figo zao, ponya kansa mwilini mwao, ponya matumbo Bwana. Nani kama wewe? Nani kama wewe Yesu? Utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako, na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Sante Yesu, sante Yesu. Pale ulipo mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu. Mwinue Bwana, mwambie asante Yesu. Simama juu, mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu. Oh, mwambie asante Yesu, asante Yesu. Tangu leo mwambie asante Yesu. Usiombe tu, usilaumu tu, shukuru kwanza, mwinue kwanza, msifu kwanza, baadaye umuombe. Wewe tangu leo usikosee tena, muujiza wako utakuja, muujiza wako utakuja. Bwana Yesu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutukuze, Mungu akukumbuke, Mungu akufariji, Mungu akulipie madeni, Mungu akupatanishe na mkeo na mumeo, Mungu afanye miujiza mikubwa sasa na hata milele. Tuonane tena katika jina la Yesu, amen.